Zenu wana TPSC, nao tuko kwenye mahojiano mafupi na mgombea wa rais. Ama kwa majina naitwa Skoledi, nipo na mwenzangu, mtangazaji mwenzangu.
Mustafa Abi. Tupo na wagombea urais kwa Chuo cha Utumishi wa Umma Tanga. Ningependa tuongee nao mawili matatu kwanza.
Okay, kwa majina yangu naitwa Hamilton Daudi Ezekiel na nimetokea katika kozi ya Human Resources Management diploma ya pili. Nimeamua kuchukua fomu ya urais kwa sababu naamini ninaweza kabisa kuweza kuwaongoza wanafunzi wenzangu katika kwenda kutatua masuala ya elimu yote kwa haraka zaidi. Katika changamoto zote ambazo zinajitokeza katika masuala ya elimu yote tutaenda kuyatatua ipasavyo, pia na sifa zote kulingana na katiba yetu ya serikali ya wanafunzi. Endapo watanichagua mimi, nitakuwa ni kiongozi ambaye nitawajibika vyema katika kila swala, katika kila sekta, na pia kuna mambo ambayo lazima nitajikita nayo kuweza kuyafanya vizuri kabisa kwa ajili ya kuhakikisha maendeleo ya chuo chetu. Suala la kwanza ni suala la elimu ambalo tuna mipango mikakati ya kuweza kuweka elimu inakuwa katika kiwango cha juu zaidi. Ila suala la pili ni suala la afya. Kwenye afya, hosteli na mazingira lazima mambo yawe vizuri kabisa. Ila suala la tatu ni michezo. Katika michezo yani tumejipanga ipasavyo kabisa. Katika michezo tumepanga masuala makubwa sana. Katika michezo kutakuwa kuna mambo ambayo yani hayajawahi kutokea katika chuo hiki ya kiubunifu. Kuna michezo mingi sana ambayo inafahamika kabisa kisheria ila haipo, hivyo sisi tutaleta mabadiliko sana. Ila hatujaenda mbali pia katika suala la nidhamu. Nidhamu ni tiki kubwa, itakuwa ni tiki kubwa kama endapo watanichagua mimi pamoja na mgombea mwenza. Pia hatujaacha mbali suala la ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii ni mahusiano kati yetu sisi na jamii, mahusiano kati yetu sisi na uongozi wa chuo. Pia katika ustawi wa jamii tumeangazia katika walemavu. Walemavu lazima tuwape kipaumbele sana. Walemavu lazima tuwape kipaumbele sana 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 sana. Hivyo tuna mipango mikakati ya kuweza kuboresha pia katika hilo. Pia hatujaacha pia kuangazia pia katika suala la mapato ya serikali ya wanafunzi. Tumejiandaa vyema katika kuweza kuanzisha vyanzo vya mapato ili serikali ya wanafunzi sio tu kwamba tegemezi katika uongozi wa chuo tu, umeona? Lazima pia tuwe wabunifu katika suala la mapato, umeona? Tuweze kuanzisha vyanzo vya mapato ambavyo vitaweza kuinua serikali ya wanafunzi. Pia suala la ulinzi pia ni suala ambalo tumeliangazia sana. Mimi pamoja na mgombea mwenza hapa katika suala la ulinzi bwana, yale matukio yote ambayo yanatokea tokea huko sasa hivi ajabu ajabu, nadhani itakuwa ni mwisho na itakuwa ni komesha endapo watatuchagua sisi. Hivyo tunaomba sana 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 kura zao kwa sababu tumejipanga.
Changamoto zipi ambazo utaenda kuanza nazo ambazo ni the best kabisa ulikutana nazo na hautapenda ziende kuendelea katika uongozi wako ambao unaenda
Katika changamoto bwana, changamoto ya kwanza nitakayoanza nayo kwenye taarifa na mawasiliano, kwa sababu ndio changamoto ambayo imekuwa kila nikipita naambiwa hili katika kampeni zangu zote, naambiwa hili kwamba katika ubao wa matangazo pale nitahakikisha taarifa ambazo zinakuwa zinabandikwa pale basi ziwe zinapitia katika uongozi wa serikali wa wanafunzi, ili na sisi tupate kuweza kuzihakiki kwamba.